TV.
Kutoka jijini Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Mkandarasi anayesimamia ujenzi wa mradi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo kilovati 400 kutoka Chalinze mkoani Pwani hadi Dodoma atakiwa kukamilisha mradi huo kwa wakati. Kimataifa, Japani yaandaa mkutano kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD. Na katika michezo, timu ya taifa ya Morocco yawasili nchini Tanzania kuivaa Taifa Stars. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 wa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa pamoja na michezo. Mimi ni Fredy Cheti. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amemwagiza mkandarasi anayesimamia ujenzi wa mradi wa njia ya kusafirishia umeme wa msongo wa kilovati 400 kutoka Chalinze mkoani Pwani hadi Dodoma kukamilisha mradi huo kwa wakati. Zinazire Mswima ana maelezo zaidi.
Dr. Biteko ametoa maelekezo hayo wakati akikagua maendeleo ya mradi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Chalinze kwenda Dodoma msongo wa kilovoti 400 katika eneo la Machale mkoani Dodoma.
Tuyaone matatizo ya kesho leo, tuyatafutie suluhu leo, tuyapatie majibu leo, ili kesho tukifika yale matatizo tuna majibu mkononi. Na ndio maana tumeenda shuleni kusoma kwa ajili ya kazi hiyo, kutatua matatizo, sio kutafuta visingizio. Sasa MD leo amekwambia sijui fidia, mara tunaambiwa oh, unajua tumekuta kuna mwamba mkubwa hapo chini, ule mwamba ni lazima kulipua. Nani aliwaambia mita 4 kulipua ni jambo linalohitaji rocket science? Hiyo wala sio sababu. Imekuja issue ya fidia, imekuja issue ya design, ni maneno maneno tu mengi mengi hivi, unabadilishiwa ili unaletewa hii, ili mradi uridhike. Mimi siwezi kuridhika. Tutatoka hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kesho watakuja watuambie baada ya mvua kunyesha, unajua yale maji ya mvua yakinyesha yanaungana na mwamba, wanakuleta kisayansi, yakishaungana na mwamba yanatengeneza alkaline na asidi ambayo inaweza kuathiri chuma. Yaani wanakuchelewesha tu kwa maneno maneno hayo. Hapana bwana, hapana. Tunataka huu mradi, tunautaka mapema.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema mkoa wa Dodoma upo tayari kutoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati.
Lakini juu ya mradi huu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuseme kuwa tutatoa ushirikiano mkubwa kabisa kwa wizara, lakini kwa TANESCO kama ambavyo wajibu wetu nataka tufanye hivyo kuhakikisha mradi huu unaendelea na utekelezaji wake. Ziko changamoto ambazo umezisema, tutawasiliana na TANESCO ili tuweze kuzitekeleza.
Mkurugenzi wa TANESCO Lazaro Twange amesema hadi sasa mradi huo umefikia asilimia 24 ya utekelezaji wake tofauti na matarajio, huku akisema malipo ya awali kwa mkandarasi yameshatolewa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaishukuru serikali, awamu ya kwanza ya malipo kwa mkandarasi jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 107 amekwishalipwa, lakini tunaye mhandisi mshauri Shaka kutoka Egypt ambaye tayari naye asilimia 15 ya malipo ya awali amekwisha lipwa. Tunaishukuru sana serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi na naibu waziri mkuu na waziri wetu, kwa mujibu wa shedo ya kazi hadi kufikia sasa tulitakiwa tu tumefika asilimia 31 ya utekelezaji wa mradi, lakini tunasikitika na tunaomba radhi kwako na tunaomba radhi wa Tanzania, tuko asilimia 24 tukiwa nyuma ya asilimia 7 ya utekelezaji wa mradi. Ziko sababu nyingi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini sababu hazitoshi kuzungumzia machungu ya kuchelewesha mradi huu. Tumeshapokea maelekezo yako, tuziache, tutakwenda kuzifanyia kazi.
Kazi.
Mradi wa njia ya kusafirishia umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze mkoani Pwani hadi Dodoma ulizinduliwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko Novemba 24 jijini Dodoma, mradi uliokusudiwa kukamilika ndani ya miezi 22 ukigharimu fedha kiasi cha shilingi bilioni 513. Zinazile Mswima, Sky TV.
Ndani wa taarifa hiyo. Tazame chache baada ya wananchi wa kijiji cha Sa wilayani Geita kuvamia ofisi za wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS zilizopo kijijini hapo na kushambulia askari wanne, hali iliyosababisha wananchi 50 kukamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita. Hatimaye mgogoro huo umemalizika baada ya mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba na viongozi wa TFS kutoka Dodoma kuzungumza na wananchi. Michael Francis Bundara ana undani wa taarifa hii.
Shirika lisilo la kiserikali linalotetea ustawi wa wanyama lenye makao yake makuu mkoani Arusha, ESPA, limetoa wito huo wakati lilipotoa mafunzo kwa waandishi wa habari mkoani Geita. Afisa mifugo na elimu wa shirika hilo Dina Gladness Msemo amesema wanatoa wito huo kwa kuitaka jamii kuzingatia ustawi wa wanyama hao.
Mradi hapa mkoani Geita, ikiwa ni baada ya tathmini kwa kushirikiana na serikali kuu lakini na wizara husika, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na tukaona kwamba Geita kuna uhitaji mkubwa wa usaidizi wa wanyamakazi. Tunao wanyamakazi punda hapa Geita ambao kazi yao kubwa ni kusapoti kazi za migodini, migodi ya dhahabu, katika kubeba magogo, kubeba marundo ambao ni mchanga au udongo ambao unatolewa katika migodi ili kwenda kuchakatwa kupata dhahabu, lakini pia kubeba mawe kwa shughuli za ujenzi migodini na kwenye makazi ya watu. Sasa katika ubebaji huu pamekuwa na changamoto kubwa sana ya kiustawi inayochangiwa na kupigwa, kuzidishiwa mizigo, lakini matumizi ya vifaa ambavyo sio stahiki au vifaa ambavyo vinaleta madhara kwa hawa wanyama. Na tukiangalia huyu mnyama kwa takwimu ambazo zilitolewa na TALIRI, taasisi ya uchunguzi wa masuala ya mifugo Tanzania, tunaona kwamba punda ni mnyama wa pili anayeongeza kipato nchini kutokana na kazi anazozifanya, ng'ombe akiwa mnyama wa kwanza. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kumsaidia huyu punda kupitia sheria hii na masuala ya ustawi wa wanyama nchini, ili mnyama aweze kupata stahiki zake, lakini mfugaji aweze kupata mazao au faida nzuri kwa matumizi bora ya huyu mnyama.
Naye afisa maendeleo ya jamii wa ASPA Albert Mbwambo amesema wanyama hao kwa Geita hufanya kazi ya kusafirisha bidhaa mbalimbali katika maeneo ya migodi ya wachimbaji wadogo na wakulima, huku ustawi wake ukidorora kwa sababu ya kutumikishwa kupita kiasi.
Watumiaji wa hawa punda unakuta wanawawekea mizigo ambayo ni mizito iliyopitiliza. Wengine tuliwahi kujaribu katika eneo la Mgusu, Mgusu kwa wale wanao wachimbaji wadogo pale. Kwa kweli tulijaribu uzito wa ule mzigo ambao punda anatoa mlimani kuteremsha hapa chini, Mgusu Cooperative Society. Kwa kweli ule mzigo una kilo zaidi ya 100. Sasa kama huyu punda kiwastani wana kilo 170, wakizidisha sana 180, lakini anabeba sasa mzigo ambao ni kilo 100 za ule mchanga kuteremsha chini. Alafu njia yenyewe ukiona ile njia ambayo punda anatembelea, anatembea akichechemea kwa sababu ile njia yenyewe sio rafiki, unaona eh? Kwa hiyo tunakuta punda hawa wanafanyishwa kazi ambayo ni nje ya uwezo wao.
Afisa mawasiliano ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita Trovina Sekikoti ameiasa jamii ya wafugaji kulinda mnyama punda kama wanyama wengine.
Napenda kutoa ujumbe.
Naam, mtazamaji, tunaomba radhi kwa kuchanganya taarifa hizo. Taarifa ya Michael Bundala ni siku chache baada ya wananchi wa kijiji cha Rwamgasa wilayani Geita kuvamia ofisi za wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS zilizopo kijijini hapo na kushambulia askari wanne, na hali iliyosababisha wananchi 50 kukamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita. Hatimaye mgogoro huo umemalizika baada ya mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba na viongozi wa TFS kutoka Dodoma kuzungumza na wananchi.
Siku chache zilizopita hali ilikuwa si shwari katika kijiji cha Lwamgasa kilichopo kata ya Lwamgasa wilayani Geita baada ya wananchi kuvamia ofisi za wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kijijini hapo kwa madai mbalimbali ikiwemo kueleza kunyanyaswa na askari wa TFS. Na kufuatia hali hiyo ya kutokuelewana kati ya wakala wa huduma za misitu Tanzania kijijini hapo na wananchi, mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Abdalla Komba Kwa kushirikiana na TFS wamezungumza na wananchi na hatimaye kumaliza mgogoro huo kwa kuwaruhusu wananchi waliokuwa wanalima mazao kwenye mashamba ya TFS kuendelea kulima kwa msimu mmoja.
TFS watakuja tu kukutambua kwamba wewe ni nani unaelima hapa. Basi sawa, bila kujaza fomu wala kusainishwa fomu wala kulipia 8,000. Lwamgasa oye! Naomba nimalize. Naomba nimalize. Kila mtu aliyekuwa analima ndani ya hiyo hifadhi ya Lwamgasa, ndani ya shamba hili, kwa msimu huu mtakwenda kulima yale maeneo mliokuwa mmezoea kulima bila kuanzisha eneo jipya. Nendeni mkaandae mashamba mpate mazao.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wananchi wa Lwamgasa wamedai miongoni mwa sababu zilizosababisha mgogoro kati yao na TFS ni kukosa sehemu ya kulima pamoja na kukamatwa na askari wa TFS.
Wana Lwamgasa tunakumbwa na changamoto mbili hasa ambazo ni kubwa. Changamoto ya kwanza, tunakumbwa na njaa. Njaa hii inasababishwa na kwamba hatuna maeneo ya kulima. Lwamgasa yetu imezungukwa na migodi, kila kona ukipita ni migodi. Tumebakiza eneo moja tu la kusini kwa Lwamgasa linaloitwa Poli, ndilo lililobaki peke yake. Kwa hiyo hivyo, kwa mantiki hiyo ni kwamba tunaomba serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie kupata eneo hilo kwa ajili ya kilimo. Lakini changamoto nyingine, tumekosa amani kwa kipindi kifupi kilichopita, kwa sababu tumekuwa tukikumbana na changamoto za kukamatwa huku na kule. Hasa mimi mwenyewe nikiwa mwanga, nilikamatwa nikiwa na baskeli yangu, nikiwa nimekaribia eneo la hifadhi, nilikamatwa pamoja, tulikuwa wawili na mdogo.
Kwa maamuzi yaliyotolewa na mkuu wa wilaya kwa siku ya leo, mimi ninayashukuru, ninayaona huenda baadaye yakawa na mafanikio mazuri. Ninasema hivyo kwa sababu tatizo hili Lwamgasa limekuwepo zaidi ya miaka 10. Wakuu wa wilaya wengi wamekuja, lakini hatujawahi kupata utekelezaji kama huu.
Changamoto tulinayo Lwamgasa ni sehemu ya kulima. Hatuna eneo la kulima wana Lwamgasa. Lwamgasa imezungukwa na migodi. Eneo la Lwamgasa ni dogo. Tunakuomba Mama Samia, pokea kilio cha wana Lwamgasa. Tunaomba pori la Lwamgasa utuachie wana Lwamgasa tuweze kutumia kwa kilimo.
Kumalizika kwa mgogoro huo kumefungua ukurasa mpya kati ya askari wa TFS na wananchi, na wote wamekubaliana kushirikiana kwa pamoja katika shughuli zao za kijamii. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante sana Michael Francis Bundala kwa undani wa taarifa hiyo. Tuelekee mkoani Mbeya. Shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Mbeya linamsaka mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Ezron, mkazi wa Sae jijini hapo, kwa tuhuma za kujiunganishia umeme kinyume na utaratibu pamoja na kukutwa na shehena ya vifaa mbalimbali vya umeme nyumbani kwake. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Mbeya Alois Mdolwa amesema amefika katika eneo hilo baada ya kupokea taarifa za siri, na hapa anaeleza baadhi ya vifaa vya umeme walivyovikuta, huku akitoa onyo kwa wananchi kutojihusisha na vitendo hivyo.
Tumefika hapa tukiwa tunafuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunazipokea na tumekuta mteja sasa amekuwa amemiliki, mbali na kuchezea umeme, amemiliki vifaa vingi sana vya umeme kinyume na taratibu. Vitu ambavyo tumevikamata kwake, tumekuta na remote 42 za single phase na remote 3 za three phase. Pia tumemkuta na mita za aina mbalimbali zikiwa ni 47 ambazo tumekamata nazo na vifurushi mbalimbali vya nyaya na vifaa vingine. Tumekutana na tension clamp, tumekutana na vifaa vingi tu vya umeme. Sasa huyu mtu sio amevitoa wapi? Kwa hiyo nafikiri atahojiwa na ataeleza, atatupa ushirikiano tujue amevipata wapi. Lakini vyote ni mali ya TANESCO kwa sababu vina nembo ya TANESCO na ni mali ya shirika kwa ajili ya kuwaunganishia wateja. Napenda kuwaonya wale wote wenye tabia kama hizi waache hujuma dhidi ya miundombinu. Sisi tutaendelea na zoezi Na tutaendelea kuwakamata na vyombo vya sheria vitachukua hatua yake, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Kwa upande wake, mdhibiti mapato TANESCO mkoa wa Mbeya, Mhandisi Jackson Raphael amesema asilimia 90 ya umeme uliokuwa unatumika katika nyumba hiyo ulikuwa ni wa bure.
Hii mita imetoka Itua, huyu mteja anajua alikoitoa, lakini imetokea Itua imekuja kufungwa hapa, na baada ya kuwa amekuja kuifunga hapa, alichokifanya alibypass, alichepusha sasa, badala ya kwamba umeme uingie kwenye CT afu utoke uende kwenye mita, yeye ameudaka kabla. Huyu mteja akawa anatumia umeme free, na umeme aliokuwa anautumia ulikuwa ni mdogo sana kulingana na ule umeme ambao ulikuwa unasomwa na mita. Robo tatu au tuseme 90% ya umeme anaotumia yeye haupimwi na hiki kifaa chetu. Kwa hiyo anatumia tu bure.
Naye mmiliki wa nyumba hiyo Getruda Mwakifumbwa amesema mtuhumiwa huyo alipangishwa na watoto na aliwadanganya kuwa yeye ni mfanyakazi wa TANESCO, huku mwenyekiti wa SAI Yona Mengo akatoa wito huu kwa wananchi.
Kwa hiyo hii nyumba ilipangishwa kwa ajili ya kusoma mtoto. Waliopangisha ni watoto, na aliwaambia kuwa mimi nafanya kazi TANESCO, naweka mita ya kwangu. Ndio watoto wakakubali, wakajua ni kweli mfanyakazi wa TANESCO, hawakujua.
Ningewasihi wananchi wa Sae na sehemu nyingine pia kwamba hebu tufuate utaratibu namna ya matumizi ya umeme bila kuiharibu mita, sababu kwa kufanya hivyo unaikosesha serikali mapato kupitia TANESCO. Na ningeshauri pia kwa wananchi wote au wakazi wote wa mtaa wa Sae, hususa wale wenye nyumba.
Ni taarifa yake Upendo Kibitile kutoka jijini Mbeya. Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na wafugaji wa kijiji cha Kisiwani Barazani wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamelalamikia ukosefu wa ardhi ya malisho na huduma muhimu, huku mamia ya mifugo yakihofiwa kufa kutokana na njaa na ukosefu wa maji. Naam, karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na unatazama Ulimwengu wa Habari. Mimi ni Fredi Cheti. Wafugaji wa kijiji cha Kisiwani Barazani wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamelalamikia ukosefu wa ardhi ya malisho na huduma muhimu, huku mamia ya mifugo yakihofiwa kufa kutokana na njaa na ukosefu wa maji, ambapo wananchi wa eneo hilo wameiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuna kuwepo na usawa bila kuathiri amani kati ya wakulima na wafugaji. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Ni katika kitongoji cha Bama, eneo la Mlambangondo, katika kijiji cha Kisiwani Barazani wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo baadhi ya wananchi wanasema wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa malisho na maji kwa mifugo pamoja na kuwepo kwa mianya ya ubaguzi baina ya jamii ya wafugaji na wakulima katika kupata huduma.
Yaani hatuna mahali pa kufugia mifugo yetu, huduma za maji hazipatikani kama inavyotakiwa, yaani tunaenda kwa shida sana. Elimu naye ni shida, unakuta watoto wanachukua muda mrefu kwenda shuleni, mtoto anatoka kama kilomita 20 hivi anaenda shule, mtoto wa miaka 3, yani inakuwa ni vigumu sana, yani inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutuangalia na kutusaidia, itusaidie kutatua hizo changamoto.
Eneo ni limekuwa finyu na inachangia watu kuweza kugombana kwa sababu mifugo hawana mazingira ya kuweza kwa malisho. Sehemu ambayo iliyokosekana wafugaji waliokuwa nayo ni sehemu ndogo ambayo pia ni makazi na pia ni malisho, na ukichangia kuangalia kwamba katika area ile wavamizi watu wamevamia kwa ajili ya kilimo pia, kwa sababu eneo pia inaendelea kupanuka na watu wanaendelea kuongezeka.
Mwenyekiti wa kamati ya wafugaji ngazi ya kijiji hicho, Isono Kinaru, anasema licha ya utekelezaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi kuanza, lakini bado eneo hilo lipo hatarini endapo hatua za haraka hazitachukuliwa.
Tulipeleka malalamiko sana, kwa sababu mimi nakumbuka tulianzia ofisini, ofisi ya kijiji, ofisi ya kata, afisa tarafa wa Mwembe Mbaga na kwa DC tumefika. Lakini tulipofika kwa DC aliagiza katibu tarafa afike. Katibu tarafa akafika akasema kwamba hili jambo liishie hapa na watu wale waondoke. Lakini mpaka leo hawajaondoka na hakuna walichofanywa. Hakuna chochote, huduma yeyote ile ya kibinadamu yani ambayo yanaweza yakastahili kwa binadamu.
Hamna hospitali karibu, hamna shule, hamna maji salama, yani kila kitu hakuna.
Katika kupata ufafanuzi wa kina juu ya sakata hilo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu anabainisha hatua mbalimbali.
Tatizo la kisiwani, kuna watu wa aina mbili, kuna wafugaji na kuna wakulima. Sasa kuna eneo mvua zilizonyesha hizi kubwa ziliingia kwenye maeneo mengi ya mashamba ya wakulima, na kama mmekwenda mmeona yale mashamba yana maji. Kwa hiyo wale wananchi ambao ni wakulima wakaomba kwa serikali kwamba tunaomba tupewe maeneo.
Serikali ya mtaa wa Msimbazi Magharibi ulipokata Tabata jijini Dar es Salaam imeendesha kliniki maalum ya biashara ili kuwasaidia wafanyabiashara kupata elimu na kujua namna sahihi ya kutatua changamoto zinazowakabili. Nora Damian ana ripoti kamili.
Kupitia kliniki hiyo iliyofanyika leo katika mtaa huo, maofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam wametoa elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo masuala ya kodi, utunzaji wa taarifa za biashara, upatikanaji wa leseni na kukuza biashara.
Wito kwa wafanyabiashara hasa wa kisehemu yetu ya Tabata, tunawakaribisha kuweza kupata elimu na vile vile watuone sisi kama ni marafiki, wakaribia hata kuna ofisi zetu wakiwa na changamoto yoyote, wakiwa na maswali. Si lazima ukifika pale ni kulipa kodi tu, kupata elimu pia ili waweze kuelewa nini jukumu lao wanalotakiwa kulifanya kama wafanyabiashara. Kumekuwa na tendency wafanyabiashara wengi wanafunga biashara wanapoona TRA wameingia mtaani. Sasa ile kitu sasa hivi tunajaribu kuifuta hiyo mentality, haitakiwi kufunga biashara, lakini ina maana inatueleza sisi kwamba kuna gap hapa katikati la elimu ya kodi. Usifunge biashara yako, fungua ili upate elimu, uweze kuwezeshwa kufuata sheria na kutimiza wajibu wako kama Mtanzania, kama mfanyabiashara.
Kwa hiyo wafanyabiashara hawa tumeamua kushusha kliniki hii kwao ili basi waweze huduma zote zipatikane leo hapa. Tini namba itapatikana hapa, leseni zitatolewa hapa leo, lakini pia maafisa afya watatoa elimu na vyeti vile vya afya vinavyohitajika kwa wafanyabiashara vitatolewa hapa. Kwa hili ni zoezi ambalo kiujumla kabisa wafanyabiashara wamevutika na tumewahamasisha kwa kutosha na wamefika katika kuhakikisha wanapokea huduma hii kama ilivyopangwa. Tuna wajibu wa kuhakikisha wafanyabiashara wanakwenda kulipa kodi kwa hiari na sio kwa kuvutana au kukimbizana katika halmashauri.
Tumeona mdau wetu namba moja wa maendeleo ni wafanyabiashara, na wafanyabiashara hawa tumeona ni vizuri tukawakutanisha na maafisa wa ngazi mbalimbali za kodi, kuanzia maafisa wa TRA, maafisa biashara pamoja na maafisa afya wetu, ili wapate ufahamu wa pamoja, wawe na uelewa wanapofanya biashara zao, basi waendelee kukua badala ya kudumaa, kwa sababu watakuwa tayari kulipa kodi kwa hiari na kirafiki zaidi. Kwa zoezi hili litakuwa ni endelevu kwetu, lakini tutaalika hata taasisi zingine ambazo zinahusika na huduma moja kwa moja za jamii kuja kwetu kuwahudumia wananchi kwa karibu, ili kuondoa shida ambazo wananchi wengi wanazipata pale wanapohisi wanataka huduma, lakini kwa kukosa ufahamu au uelewa wa mambo hayo, basi inakuwa ni changamoto.
Baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo wamesifu uamuzi huo na kusema umekuja wakati mwafaka kwa sababu walikuwa na changamoto nyingi.
Tunafahamu vitu vingi leo kwa sababu tulikuwa vingi hatuvijui. Tunakutana, tunakimbizana kimbizana na watu wa halmashauri, tunakimbizana na watu wa serikali za mitaa, tunakimbizana na watu wa leseni kwa sababu hatuvifahamu. Tunaomba tusaidiwe. Kuna biashara nyingine tunazifanya, si biashara kubwa sana, ndo tunajifunza na tunaanza. Hawa watu wake ambao wanawatuma kuja kwetu.
Mtazamaji, tunahitimisha hivyo katika habari za kitaifa na tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Sofia Daudi katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716 932166, 0762 906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Sofia Daudi. Soko la Majengo jijini Dodoma limeendelea kuwa kimbilio kwa wanawake wanaojishughulisha na biashara ndogondogo, ambapo kupitia shughuli hizo wamefanikiwa kubadili maisha yao na familia zao. Wanawake hao wakizungumza kwa nyakati tofauti sokoni hapo, wameeleza biashara ndogondogo imekuwa chachu ya mafanikio makubwa, ikiwemo kusomesha watoto na kutunza familia, hatua ambayo awali haikuwa rahisi. Aidha, wamesema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa msaada mkubwa kwao kupitia mikopo ya wanawake, vijana na walemavu inayotolewa na halmashauri, jambo ambalo lililowapa nafasi ya kukuza biashara zao.
Majina naitwa Mayasa Shabani Mwenye, ni mkazi wa Dodoma, mtaa wa Mtakuja. Najishughulisha na biashara yangu ya uuzaji wa njegere, maharage mabichi, nyanya, bilinganya na mboga mboga za majani. Niko hapa soko kuu la Dodoma Majengo. Biashara yangu kwa kweli nashukuru imenipatia kipato. Mungu amenijalia kupata kibanda na familia yangu ni ya watoto wanne na wajukuu wawili. Ninasomesha na najikimu shida zangu ndogo ndogo, japokuwa haziishi bali kidogo, namshukuru Mungu zimepungua. Nashauri wanawake wenzangu wajishughulishe, japokuwa hata kama huna mtaji mkubwa, hata ukianza na mtaji mdogo pia hautokuwa pale ulipokuwepo, bali utapiga hatua hata moja, kulikoni kukaa kuwa tegemezi kwa mume au vijana wenzetu. Vijana zetu wenyewe sasa hivi maisha yao ni magumu, na pia tuwashauri vijana wetu wawe na maadili mazuri, waweze kufikia malengo ya kutusaidia endapo kama wazazi wao kuna siku nguvu zitaisha, sisi tutakuwa ni tegemezi kwao. Na naishauri serikali tusaidie kama sisi kina mama wajasiriamali kutupatia mikopo midogo midogo.
Ya kujikimu kama wanawake.
Kwa mujibu wa wanawake hao, licha ya changamoto zinazowakabili sokoni hapo kama ushuru wa mara kwa mara na mazingira ya usafi, bado wameendelea kustahimili na kuona matunda ya jitihada zao. Mabadiliko ya maisha ya wanawake wafanyabiashara wa soko la Majengo yameeleza kuwa ni kielelezo cha maendeleo nchini, hususan katika kuwainua wanawake kiuchumi na kijamii.
Nauza soko la Majengo, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Nilikuwa napenda kina mama wanaonisikia ambao wako mtaani wamebweteka, watoke nje wafanye kazi zao, wafanye biashara, watoke. Mama Samia hana shida, yani hana neno. Mama Samia ametoa kina mama soko la Majengo, tuko barabarani tunatafuta riziki, kwa sababu mama anajua umuhimu wake kwamba hawa kina mama wana watu karibia 100% wanategemea. Mimi Evodia nina watu karibia 100 wanategemea familia yangu mimi, wanategemea mimi hapa. Nikitoka ndo kula yao, wanasoma, wako vyuo, hawana mikopo, hawana chochote. Nawasomesha mimi kutumia mboga mboga. Na kina mama wengine washauri watoke nje, wasikae ndani kulalamika kwamba waume hawahudumii, hali ni ngumu. Hata mama anajua hali ni ngumu, inatakiwa na wao watoke wamsaidie mama. Mama hawezi peke yake bila siku kujibidisha kina mama. Ndio lazima tujitoe, tufanye kazi, tusikae ndani tukitegemea waume, tutachemka.
Sasa tutazame viwango vya fedha toka Benki Kuu ya Tanzania BOT, na huu ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni
Biashara na uchumi.
Na mtazamaji, na moja kwa moja tunapata wasaa wa kuungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Japan yaandaa mkutano mkuu kuhusu maendeleo ya Afrika.
Habari za kimataifa.
Maendeleo ya Afrika TICAD na kujitolea kama mbadala wa China katika wakati ambapo bara hilo linakabiliwa na mgogoro wa madeni. Wanaohudhuria mkutano huo ni Rais wa Nigeria Bola Tinubu, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, William Ruto wa Kenya na mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Kenya's economic ambitions are anchored in Vision 2030 and our bottom-up economic transformation agenda. We aim to achieve up to 10% annual economic growth by 2030 and increase job creation by 1.2 million jobs every year.
Katika taarifa, ofisi ya Rais Ramaphosa imesema mgogoro wa madeni na ukosefu wa fedha katika bara la Afrika unazidisha mazingira magumu ya kijamii na kiuchumi. Waziri Mkuu wa Japan Shigeru Ishiba amesema Japan inataka kujenga uhusiano wa kuaminika na Afrika kwa kuzingatia mahitaji ya bara hilo. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese leo amepuuza shutuma za mwenzake wa Israeli Benjamin Netanyahu dhidi ya uamuzi wake wa kulitambua taifa la Palestina na kusema anawaheshimu viongozi wa nchi nyingine. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Albanese amesema hayachukulii masuala hayo kwa uzito na kwamba anashirikiana na watu kidiplomasia. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani wa Australia Tony Burke Mapema leo ameliambia shirika la habari la serikali ABC kwamba nguvu haipimwi kwa idadi ya watu unaoweza kulipua ama idadi ya watoto unaoweza kuwaacha njaa. Burke amesema kuwa nguvu inapimwa vizuri zaidi na kile alichokifanya Albanese, ambapo panakuwa na uamuzi ambao wanafahamu Israeli haitaridhia na anakwenda moja kwa moja kwa Netanyahu. Na hatimaye Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema leo kuwa Urusi imeshambulia kituo cha usambazaji wa gesi katika mkoa wa Odessa kusini mwa nchi hiyo. Kupitia mtandao wa X, Zelensky amesema kuwa hayo yote ni mashambulizi ya kiishara ambayo yanathibitisha haja ya kuweka shinikizo dhidi ya Urusi pamoja na kuweka vikwazo vipya na ushuru hadi diplomasia itakapofanya kazi kikamilifu. Huku hayo yakijiri, takribani watu 14 ikiwa ni pamoja na familia yenye watoto watatu walijeruhiwa katika shambulizi la usiku kucha la Urusi katika eneo la kaskazini mwa Sumy. Katika ujumbe kwenye mtandao wa X, Svyrydenko amesema watoto waliojeruhiwa katika shambulizi hilo lililolenga jumba la makazi walikuwa na umri wa miezi 5, miaka 4 na miaka 6. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kutazama habari za michezo na burudani, na punde tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi kutujuza yaliyojiri huko kwenye michezo na burudani.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Morocco maarufu Simba wa milima ya Atlas wamewasili nchini kwa ajili ya kuelekea mchezo wa robo fainali katika michuano ya CHAN ambapo Agosti 22 kikosi hicho kitashuka dimbani kumenyana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kikosi hicho ambao ni mabingwa mara mbili wa michuano hiyo ya CHAN watakutana na timu ya taifa hii ikiwa ni kwamba kikosi hicho tayari kimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwakabili timu ya taifa ya Tanzania. Wakati huo pia afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF Clifford Mario Ndimbo ameweza kuzungumza na Watanzania huku akiwataka kwenda kuipa nguvu Taifa Stars.
Lakini wakati sehemu ya ufundi wao wakihusika katika eneo hilo la uwanjani, nje ya uwanja bado lengo letu ni lile lile na dhamira yetu ni ile ile, na dhamira kubwa ni kwamba kuwa na mashabiki wengi ambao nao ni sehemu muhimu katika ushindi wa timu yetu ya taifa. Tunacheza na Morocco, haitakuwa mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu, na kama ambavyo tunafahamu kwa namna ambavyo timu yetu ilivyo, ni timu nzuri na tunakwenda kupambana na timu nzuri, lakini sisi mashabiki bado tunahitajika kwa wingi sana. Tunawashukuru mashabiki kwa wakati mzuri ambao tumekuwa nao kwenye hatua ya makundi, lakini sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine muhimu zaidi ambao bado tunaendelea kuwahitaji. Kwa hiyo ni waombe Watanzania, nafasi bado tunayo ya kuendelea kufanya vizuri, sio tu kufanya vizuri, kuendelea kuandikisha rekodi, kwa sababu kwa mara ya kwanza timu imefika kwenye hatua ya robo fainali, bado tunataka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, baadaye fainali na mwisho lije nyumbani Tanzania, kwa maana kutoka pale nchini Kenya. Na hili linawezekana kwa umoja wetu, linawezekana kwa uzalendo wetu, linawezekana kwa Utanzania wetu. Kwa hiyo niwaombe kwamba Ijumaa tunayo kazi kubwa ya kufanya mbele ya Morocco tukiwa nje ya uwanja.
Shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF leo limetangaza rasmi katika kuelekea mchezo wa ngao ya jamii ambapo utakwenda kuzinduliwa msimu mpya wa mashindano. Klabu ya Yanga wao watakutana na klabu ya Simba ambayo itacheza mchezo huo Septemba 16 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini limeeleza kuwa mfumo wa mashindano ya ngao ya jamii umebadilika kutokana na marekebisho ya kanuni yaliyopitishwa katika kikao kilichopita cha kamati ya utendaji ya TFF. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, moja ya marekebisho hayo ni kwamba ikitokea mazingira kama ya sasa ambapo mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF yamebana ratiba ya TFF, itachezwa mechi moja tu ya ngao ya jamii badala ya tatu, ambapo kuanzia nusu fainali mbili na kumalizia na fainali. Tanzania ni mwenyeji wa michuano ya CHAN ambayo imeanza kutimua vumbi Agosti 2 na michuano hiyo itaweza kutamatika Agosti 30 mwaka huu. Pia mwanzoni mwa Septemba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itacheza mechi mbili za mchujo za kombe la dunia, na baada ya ngao ya jamii klabu za Tanzania zitacheza mechi za raundi ya awali ya mashindano ya CAF. Kwingineko ni kuhusiana pia na Tanzania imeichapa Kenya mabao 5-2 na kuibuka mshindi katika mchezo wa mpira wa goli, yani goalball kwa shule za msingi, mchezo ulioshirikisha timu kutoka Tanzania, Kenya na Uganda kwenye mashindano ya michezo ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki FEASA yanayoendelea mjini Kakamega nchini Kenya. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mchezo huo, mratibu wa mpira wa goli Tanzania Anita Mlai amesema kuwa mashindano hayo si tu yanaziunganisha nchi wanachama bali pia yanatoa ujumbe muhimu kwa ajili ya jamii.
Jina langu Anita Alex Mlai, ni mratibu wa mchezo wa mpira wa goli goalball kutoka Tanzania, lakini katika mashindano haya ya FEASA mimi ni kamisa wa mchezo wa goalball na mchezo wa showdown game. Michezo hii miwili wamefanikiwa kuleta nchi tatu ambayo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini tu kitu ambacho tunaweza kuambia jamii mbalimbali za ni Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi na nchi nyingine zote, kwamba hawa watoto wana uwezo mkubwa, wasiwafungie ndani. Wanaweza kucheza kila mchezo, na sio tu hii ambao wameileta hapa. Wana michezo mingi kama sitting volleyball, wana wheelchair basketball, wanacheza riadha iwe ni blind au yoyote, wanacheza football. Sawa, eh? Yaani michezo mingi wanacheza na wanacheza katika kiwango ambacho kitawashangaza watu wengine, ni kama wale normal people. Kwa hawa watoto na wenyewe pia wana nafasi ya kuonyesha uwezo wao, na wenyewe pia wana uwezo wa kuonyesha zaidi kushinda tunavyowafikiria.
Taifa ni nyota wa klabu ya Liverpool Mohamed Salah ameweka historia mpya katika ulimwengu wa soka hii baada ya kutoa tuzo ya heshima ya PFA Player of the Year kwa msimu wa 2025. Salah ambaye amekuwa muhimili wa mafanikio ndani ya Liverpool msimu huu amefunga mabao 27 akitoa assist 14 kwenye Premier League akiwasaidia The Reds kunyakua ubingwa wa kishindo. Ubora wake pia unadhibiti na ubora wake pia uthabiti na uongozi ndani ya uwanja umemfanya kuwa chaguo la wachezaji wenzake na mashabiki wa soka kwa ujumla. Kwa kutoa tuzo hii, Salah anaongeza jina lake kwenye rekodi ya wachezaji wachache walioweza kushinda tuzo hii zaidi ya mara moja, akizidi kuthibitisha nafasi yake kama gwiji wa kisasa wa Liverpool, lakini pia gwiji ambaye anastoka katika bara la Afrika. Kwingineko ni kuhusiana na klabu ya Manchester United yenyewe imeripoti kumtazama kiungo wa Real Madrid Eduardo Camavinga kuwa mbadala na watamkosa pia Carlos Baleba ambaye anapiga katika klabu ya Brighton and Hove Albion ambaye pia amekitaka kitita kikubwa zaidi, huku United wakisema hawako tayari kutoa pesa hizo. Camavinga aliyekosa nafasi ya kuanza Real Madrid anatazamiwa kwenda kushindana nafasi ya Casemiro, Manuel Ugarte pamoja na Kinda Kobbie Mainoo ndani ya kikosi hicho cha Manchester United. Tuelekee katika burudani. Virginia Paul anakuja na taarifa hii.
Na baada ya kupata taarifa kutoka kwa Ciara ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kutujulisha kwamba wako na collaboration na Diamond Platnumz, rasmi Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na kolabo hiyo ya Ciara, lakini pia NLE Choppa, Swae Lee na YG. Na hayo ameweza kufunguka katika mahojiano ya Tel Talk Podcast kuhusu safari yake ya muziki na ndoto za kimataifa. Hebu tukamsikilize kidogo akiongea kuhusiana na hiyo collaboration.
Okay. Tell everyone what you have coming up, where they can find you, and all that good stuff.
Well, first of all, I'm now working on my global album. Can't remember when was my last time dropping an album because I never wanted to. You know, sometimes when you drop the album, you put a lot of nice songs and end up having like 3 focus songs. It's not that good. I used to hate it. But now I'm coming out with my new album and I'm excited. I have a lot of brothers and sisters worldwide, and it's going to be crazy. People should look for that. And follow me, go check on me. Spotify, Diamond Platnumz, YouTube, Diamond Platnumz. And by the way, I'm the most subscribed African artist.
Yes. Make sure you guys follow Diamond Platnumz on all his platforms, Instagram, YouTube, TikTok.
Instagram as well. TikTok.
Make sure you do his dance challenge down. Stay tuned for his new song with Ciara, Swae Lee, and YG.
Yeah. YG. Ooh, NLE Choppa.
Ooh, NLE.
Yeah.
That's a good one too. And that is it for Telly Talks. Thanks for coming on.
Thank you so much.
I appreciate
Jina langu ni Virginia Pona.
Taarifa ya burudani kutoka kwake Virginia Paul inatufikisha mwisho wa habari za michezo. Nikutakia usiku mwema, lakini Fred Cheti yupo tayari kukamilisha ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea sandukuni na anayelifungua ni Mindi Joseph.
Katika sanduku leo, mtazamaji, tunafungua mji maarufu wa Atlantis, mji uliopotea baharini. Atlantis ni miongoni mwa miji ya kifalsafa na hadithi maarufu zaidi duniani inayodaiwa kupotea baharini maelfu ya miaka iliyopita. Simulizi zake zimetokana na maandiko ya mwanafalsafa wa Kigiriki Plato katika vitabu vyake vilivyoandikwa kwa karne nyingi. Simulizi ya Atlantis imeendelea kuchochea hamasa ya wanasayansi, wachimbaji na wapenzi wa historia, likitajwa kama moja ya mafumbo makubwa ya ustaarabu uliopotea. Atlantis ilikuwa dola kubwa na yenye nguvu iliyokuwa na ustaarabu wa hali ya juu katika teknolojia, kilimo, usanifu na hata kijeshi. Mji huu ulikuwa kisiwa kikubwa kilichopo nje kidogo ya ngome katika eneo lililotafasiriwa kuwa ngazi ya Gibraltar. Atlantis ilikuwa na mabanda ya kifahari, hekalu kubwa na mitaa yenye mpangilio bora. Wananchi wake walimiliki uwezo wa ajabu katika uhandisi na ujenzi. Hata hivyo, ustaarabu huo ulijaa majivuno na tamaa ya madaraka, hali iliyosababisha kuporomoka kwake. Mji huo ulipotea ghafla kwa kuzama chini ya bahari kutokana na majanga ya kiasili kama tetemeko na mafuriko. Katika karne ya 19 na 20, waandishi wa vitabu vya hadithi na sayansi waliifanya kuwa mada kuu ya ustaarabu wa kale uliopotea. Mji wa Atlantis inabaki kuwa siri kubwa inayovutia ulimwengu hadi leo. Wengine huamini ulikuwepo kweli na kuzama baharini, wengine huchukulia kama funzo la kifalsafa, na hii imekuwa sehemu ni muhimu ya historia ya tamaduni za mwanadamu na ishara ya ustaarabu uliopotea na kutokomea milele chini ya bahari. Mtazamaji, katika sanduku nafika tamati.
Na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, jina langu ni Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, na tuanze kwa kuangalia hali ya baridi hususan nyakati za usiku, ambapo tunatarajia hali ya baridi zaidi kujitokeza katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na hiyo ni ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia. Kiwango cha chini zaidi cha nyuzi joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali kama hiyo tukitarajia pia katika maeneo ya ziwa Nyasa pamoja na Tanganyika. Maeneo ya ziwa Victoria pamoja na Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hata hivyo, hali ya mawimbi katika maeneo hayo inatarajiwa kuwa ni madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho tunatarajia hali ya ukavu kuonekana katika maeneo mengi ya nchi yaliyosalia, huku kutarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua. Hata hivyo, tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkoani Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi kuanzia tarehe 22, 23 na 24 ya mwezi wa 8 2025.
Hali ya hewa katika mkoa wa Dodoma kwa ujumla inatarajiwa kuwa ni hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua kwa siku 4 zijazo. Hali kadhalika katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo hayo. Maeneo ya mkoa wa Mbeya kunatarajiwa kuwa na hali ya baridi kuendelea katika maeneo mengi, huku hali ya ukavu ikiendelea kutawala katika maeneo hayo. Na mkoani Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Hali ya hewa katika mkoa wa Arusha kwa siku 4 zijazo ni mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Asante, tunakutakia wakati mwema.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo kutoka hapa Sky TV. Na kwa habari zetu zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti. Uwe na wakati mwema.